Na mtazamaji, kwenye taarifa nyingine ni kwamba mamlaka ya kitaifa la kupambana na uraibu wa dawa za kulevya NACADA kupitia kwa mkurugenzi mkuu Victor Okioma limetoa wito kwa vijana kudumisha amani msimu huu wa uchaguzi. Okioma amewaomba vijana kutoruhusu viongozi wenye nia mbovu kuwatumia kuzua ghasia na kutatiza zoezi la upigaji kura. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Henry Tende, NACADA pia limewasihi vijana kujiepusha na matumizi ya dawa za kulevya.
Huku ikiwa imebaki takriban wiki mbili kabla ya taifa kuelekea uchaguzi mkuu, mashirika mbalimbali yamejitosa katika mikakati ya kuhakikisha uchaguzi huo unafanyika katika mazingira salama. Shirika la kitaifa la kupambana na uraibu wa dawa za kulevya NACADA nalo likichangia wito huo. NACADA kupitia kwa mkurugenzi mkuu Victor Okioma limewataka vijana kudumisha amani kabla na baada ya uchaguzi wa Agosti 9.
For us, we have come here basically to engage the youth leaders from the county, basically to persuade them to be champions of peace as we go to the general election.
Okioma akiongea katika kaunti ya Kisumu, aidha ametoa nasaha kwa vijana wasiwaruhusu viongozi wasio na maadili kuwatumia kutekeleza vitendo vinavyotishia amani na mustakabali wa taifa.
A lot of times youth are used to perpetuate violence, and they are given drugs, alcohol, to cause violence during elections. They are sponsored by candidates against their opponents, and therefore we just felt like as the authority, we make our contribution by engaging the young leaders so that they can go out and engage those that they lead and encourage them to be ambassadors of peace.
Watafute mbinu zote za kuengage youths. Like mimi kwa mfano mimi napenda ball. Unajua ukiweka ball after election unaweka youth kwa grao. Hakuna vile wataenda ku broke violence. Amechoka.
Aidha, vijana wameombwa kususia matumizi ya dawa za kulevya ambazo zina athari kubwa kwa afya na ndizo chanzo kikubwa cha utovu wa usalama. Asasi za usalama kaunti hiyo ya Kisumu zikisema mikakati imewekwa kudumisha amani.
We are preaching that we want peace before, during and after general elections. We have prepared to provide enough security to cover all our polling stations so that voters can come and vote in peace and they go home.
Henry Tende, Look Up TV.
Officer! Officer! This is the perpetrator.